Karibu katika kipande cha 6, Familia ya Laana. Nikusihi usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Zetu. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha tu una subscribe ili simulizi vipande vingine viweze kukufikia. Msikilizaji, unaweza kulike na kisha kutoa maoni yako, baadaye kushare na marafiki nao wasikilize simulizi hii yenye ujumbe katika jamii. Karibu sana. Seseme anasema hivi: ghafla mlango ulifunguliwa, kaka aliingia, alinikuta mdogo wake. Hali si shwari, nimelowana kama vile mtoto mdogo. Seseme, ulikuwa unafanya nini? Mbona umelowana kwenye huko? Seseme anasema nikamuuliza, kaka umefuata nini huku? Hebu toka. Niliongea nikijifunika shuka hili asinione zaidi. Kumbe ulikuwa unajichezea. Nimesema toka. Akirudi mama nitamwambia tabia yako mbaya, na wewe nitakusemea kuwa huwa unajichezea. Hayo yote umetaka wewe, mimi kivipi? Nani alikwambia uchezee video za ngono? Umeweka sauti kubwa. Ulitajaji mimi ningefanyaje? Niliongea nikitoa machozi. Seseme akasema. Seseme anazidi kutupa simulizi, anasema kaka yake alimwonea huruma, alipanda kitandani kisha alinikumbatia akinibembeleza. Mdogo wake alinipenda sana kaka yangu. Hakutaka kuniona nateseka, hakutaka kuniona nalia. Alinishika kichwa kisha alianza kunichezea nywele zangu. Pole mdogo wangu, nisamehe. Seseme anasema nikamuuliza, kwa nini unatazama video za ngono? Akasema nilizidiwa, nilikuwa na hamu ya kufanya kitu. Kwani wewe demu huna? Sina mdogo wangu, natamani mtu akunisaidia lakini simpati. Ehe, ndo utoke nje ukahangaike sasa. Wewe unajisikalisha tu humu ndani. Hao wanawake utawapatia wapi? Na mbona wewe upo ndani na una nyege, kwa nini usiende kutafuta wanaume? Mimi sitaki wanaume. Kama hutaki, mbona ulikuwa unanichezea? Ilikuwa bahati mbaya tu, sitojichezea tena. Seseme anasema baada ya jibu langu kaka alitulia. Hata mimi nilitulia, bado aliendelea kunichezea nywele zangu. Aliniona nimetulia, alishusha mkono chini taratibu, akigusa huko kunako, alianza kusugua. Seseme anasema, kaka niachie. Seseme kaka yake akasema, nataka nikusaidie mdogo wangu. Nimesema niache, ondoka basi. Basi nisaidie mimi, sitaki wewe ni kaka yangu. Naomba angalau ninyonye tu. We ninyonye tu, hautaweza kufanya. Kaka alinibembeleza kwa hisia hadi nimwonee huruma. Alafu ili kunivuruga alianza kulia akihitaji nimsaidie. Nilijikuta napatwa na hisia kali. Sikupenda kumuona kaka yangu akilia, akiteseka sababu ya mapenzi. Niliinuka kisha nilimwambia, na kunyonya tu, hatufanyi kitu, sawa mdogo wangu, na utulie, ukinishika na kuache. Nimekuelewa, shusha suruali, toa huo mdudu wako. Kaka alifanya hivyo. Suruali alitoa, mdudu wake mkubwa ambao ulisimama Niliushika kisha nilianza kupapasa taratibu. Nilifanya kama naupagawisha punyeto. Nilimwambia kaka alale. Basi alilala akiwa ananitizama. Nilimwambia asinzie. Alisinzia hapo. Sasa nilizamisha katika kinywa yangu. Jamani, Siseme anaharibika. Ah, kaka aliugulia raha zote za joto la mdomo wangu. Japo sikuwa mtaalamu wa mambo hayo, nilijikuta nikumung'unya dugu la kaka kama naramba ice cream. Nilimwona kaka akirusha miguu juu kisha alijiinua akihisi raha. Alifumba na kufumbua macho. Nilijionea anayeweza, niliongeza mbwembwe, nilizamisha lote hadi kwenye kolomeo. Kaka alipata utamu wa ajabu haswa. Siseme anaendelea kutupa simulizi na mkasa wake huu. Akasema, vipi kaka, nikuache? Usiniache mdogo wangu. Unajihisije? Naona utamu, ilambe yote imeze. Yote itafune. Asante. Nilifanya haraka haraka nikitaka kaka amalize. Kaka alibana kichwa changu kisha alianza kuzamisha nje ndani. Alifanya kama ananitia kwenye huko. Kumbuka ni sehemu ya kinywa. Mauchafu haya kweli inaitwa familia ya laana. Alikuwa anakaribia kumaliza. Baada ya muda alibana nywele zangu kisha alikaza makalio yake. Alikojoa ndani ya mdomo wangu. Aise. Ah, nakupenda Siseme. Siseme, nakupenda. Yalikuwa ni maneno ya kaka baada ya kufanya kile ambacho alikuwa anataka. Bao lote lilienda ndani ya mdomo. Hehehe. Siseme anasema niliondoa ulimi wangu kisha nikilamba bafuni, nilitema mauchafu yote, kisha nilijisafisha mdomo wangu nikiondoa shahawa. Bado nilikuwa na nguo ya ndani yangu. Na ndani ya nyumba ilikuwa ni mimi na kaka tu. Sasa baada ya kujisafisha ile nageuka, nilishtuka kukutana na kaka akiwa yupo uchi. Kaka, umevua nguo alafu umenifuata. Siseme nipo hovyo, leo lazima unipe. Siwezi, nakwambia siwezi. Mdogo wangu, unataka hadi tukabane koo? Si unipe tu kwa amani. Hivi kaka unalaana? Yaani unaweza kunibaka mimi mdogo wako? Sasa kama hutaki, si bora nitumie nguvu tu. Yaani unilingishe nyeto alafu niache? Hapana. Kaka alinivamia kwa nguvu, alinibana mikono kisha alishika nguo yangu. Nilijitahidi kugombana naye, lakini alizidi nguvu na kunirusha makofi nikamuondoa, lakini alikubali nimpige, sio kuniachia. Alifanikiwa kuniondoa nguo yangu. Katika hali hiyo hiyo, aisee, nikamwambia kaka, hebu niache. Sikuachi, niachie huko, nitakusemea kwa baba. Nasemaje, leo utanipa. Kama hutaki kutoa kwa hiari, bora tubanane tu tukabane makoo. Kaka, kwani si bora ukanunue hata makahaba kuliko kunibaka mimi mdogo wako? Siseme anaendelea kutuambia kwamba kaka yake hakutaka kuelewa. Alipitisha vidole chini, alianza kumfanyia kwa kasi ya ajabu. Alisugua hadi yeye Siseme anasema alilegea. Alimlaza kisha alishika jamaa lake akitaka kuweka msumari ndani. Siseme anasema nilimsukuma pembeni. Alisimama imara, alijitahidi akitaka kuweka sasa msumari ama mwiko. Nilifikiria, niliona nikizubaa kaka atanifanya na kunibaka kweli. Nilizungusha macho kila kona. Kwa bahati nzuri niliona mfagio wa chooni. Niliunyosha mkono, nilishika vizuri kwa nguvu zote, nilimtwanga kaka usoni.
Alidondokea pembeni akiwa anavuja damu. Seseme anasema kaka yake alikamata uso wake akiugulia maumivu. Aligaragara hadi nilimwonea huruma. Nilivyo mpumbavu nilisahau kama alitaka kunibaka. Nilimsogelea kisha nilimgeuza nikimtizama kaka yangu. Maskini alichanika usoni, damu zilitiririka. Seseme, umenichana. Panauma. Pole kaka, nisamee. Umeniweka jeraha. Umenichana uso wangu. Sikutegemea jamani kaka yangu. Haya yote umeyataka wewe. Nilichota maji kisha nilimuosha sehemu yenye jeraha. Nilichukua nguo yangu kisha niliziba damu zisitoke. Wote tulikuwa tunasaidizana tukiwa uchi. Damu ziliacha kutoka. Alisimama akiwa hana nguvu. Aliniinunia sana siku hiyo kaka. Seseme anasema nikamwambia, kaka, usinikasirikie jamani. Achana na mimi. Usinifanyie hivyo kaka yangu. Ondoka kabla sijakupiga. Nitakuvunja humu ndani ufe kabisa. Jamani kaka, ndo maneno gani hayo? Lakini mimi ni mdogo wako. Sina mdogo kama wewe. Huna huruma, hutaki kunisaidia. Kaka jamani, kweli usifanye mapenzi na mimi. Mimi ni dada yako. Kwani tukifanya utakufa? Nikipata mimba je? Kondomu hazipo. Ah, hata kama zipo, mimi sitaki. Ndo niache saizi humu ndani tusijuane wala tusiongeleshane. Ukitaka kuona ukatili wangu nisumbue tena tu. Seseme anasema nilikuwa mpole. Kaka alielekea chumbani kwangu, alivaa nguo zake. Baada ya muda alitoka akiwa amekasirika. Alipiga hatua kuelekea nje, nilimfuata kisha nilimuuliza, sasa unaenda wapi? Akasema naenda kununua kahaba. Ah jamani, wana ukimwi wale, usiende watakuua. Bora nife kwa magonjwa kuliko kufa kwa nyege. Kaka, usiwe na tamaa kiasi hicho. Kuwa na uvumilivu, tafuta mpenzi mzuri. Kaka yake anasema mpenzi mzuri ni wewe dada yangu, sisi wote ni mabikira. Kaka wa watu anasema yeye pia ni bikira. Nilishtuka, kumbe kaka naye hajawahi kupiga eh? Ama kweli kaka yangu ni domo zege. Mtu anafika hadi chuo alafu hajawahi kufanya. Dunia kuna mambo. Alafu kaka yangu alikuwa bonge la handsome, nilijua nakula mademu kama wote. Kumbe anaishi kwa kupiga puruski tu. Sasema anasema nikamuuliza, ina maana kaka yangu wewe bado nawe ni bikira? Ndiyo, sijawahi. Kwa nini sasa? Nilikuwa najitunza pia, nilitaka mke wangu anifaidi. Sasa kama ni hivyo, kwa nini unataka kunibaka mimi? Si bora umsubiri mkeo akufaidi. Sikiliza Siseme. Baada ya kugundua kuwa nawe ni bikira, nilitaka tuonjane ladha zetu sisi kama wanafamilia. Ni heri unifaidi wewe kuliko watu tusiowajua. Mimi na wewe wote tuna utamu wa asiri. Sasa kama hutaki tupeane ladha zetu freshi, niache nikatoke hata kwa bibi wa watu wauza matundu huko, vichwa vya kike vyote. Kaka alielekea nje. Nilijua ananitania. Mimi nilielekea chumbani kwangu, nilijifunga kanga kisha nilisimama nikisubiri kuona kama kaka ameamua kuokota mtu yeyote wa kufanya naye mapenzi. Nilisubiri kwa muda mrefu pasipo kumuona. Baada ya kama dakika 10 nilimuona akiingia na bibi wa miaka 60 au 70. Nilishtuka sana. Hali ilikuwa hivyo. Msikilizaji wa simulizi zetu, hiki kilikuwa ni kipande cha 6. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha tuna subscribe uweze kupata kipande kingine kitakachokujia hivi punde. Asante.